Kesha la asubuhi, Novemba 18 mwaka 2024. Tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtakatifu uishie mahali pasiri juu mbinguni. Wewe uliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, uliyemuumba mwanadamu kwa sura yako, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umedumu kuwa pamoja nasi. Tumekuja miguuni pako tukiwa ni wadhambi na wadhaifu, tukiwa ni wanyonge, tusiofaa hata kuitwa watoto wako. Lakini tunaamini kwako uko msaada. Nasi tumekuja kwako ili utusafishe dhambi zetu na kututakasa. Lakini zaidi sana tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu, endelea kuturekebisha mienendo yetu na tabia zetu kila siku, ili tufae kuwa watoto wako na tukauambia ulimwengu habari zako. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema mashambulizi ya kimwili ya shetani. Imejengeka kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na ile aya ya 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Yohana sura ya 8 na ile aya ya 44. Majaribu yake yanaongoza kundi kubwa la watu kwenye uharibifu. Kutokuwa na kiasi kunaondoa akili. Anasa za dunia, ugomvi na umwagaji damu hufuata. Shetani anafurahia vita kwa kuwa inaamsha tamaa mbaya zaidi za nafsi na kisha kuwaondoa kwenye umilele wahanga wake waliozama katika uovu na damu. Ni lengo lake kuyashawishi mataifa kupigana wao kwa wao. Kwa maana hiyo anaweza kugeuza mawazo ya watu kutoka katika maandalizi ya kusimama katika siku ya hukumu ya Mungu. Shetani anatumia kila namna ili kukusanya mavuno yake ya roho ambazo hazijatayarishwa. Amechunguza siri za mazingira na anatumia uwezo wake wote kudhibiti mambo ya asili kadiri Mungu anavyoruhusu. Aliporuhusiwa kumtesa Ayubu, ilikuwa haraka kiasi gani kondoo na ng'ombe, watumishi, nyumba, watoto walivyofutiliwa mbali. Shida zilifuatana moja baada ya nyingine kwa muda mfupi. Mungu ndiye anayevilinda viumbe vyake na kuviwekea wigo dhidi ya nguvu za mharibifu. Katika ajali na majanga ya baharini na nchi kavu, katika mioto mikubwa, katika tufani kali na mvua ya mawe ya kuogofya, katika dhoruba, mafuriko, vimbunga, mawimbi makubwa ya maji na matetemeko ya ardhi, kila mahali na kwa njia elfu, Shetani anatumia uwezo wake. Huondolea mbali mavuno yaliyokomaa, na njaa na taabu hufuata. Huweka katika hewa doa la kufisha, na maelfu huangamia kwa tauni. Mateso haya yanakuwa ya mara kwa mara na yenye uharibifu. Nguvu za uovu wa Shetani na jeshi lake unapaswa kutuamsha ikiwa hatujatafuta hifadhi na ukombozi katika uwezo mkuu wa Mwokozi wetu. Wale wanaomfuata Kristo daima wako salama chini ya ulinzi wake. Malaika wenye nguvu nyingi hutumwa kutoka mbinguni ili kuwalinda. Mwovu hawezi kupenya katika ulinzi ambao Mungu ameweka juu ya watu wake. Hiyo ni tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Yesu iwe nasi sasa na hata milele. Amina.